Diamond simfahamu. Diamond simfahamu.
Si mwanamuziki bwana, Simba baba lao.
Kuna mwanamuziki anakuwa Simba?
Mwanaume ni kwamba unapolitaja jina la Simba basi ujue kwamba unamzungumzia kweli Simba.
Kanyaga sio kanyaga. Hasa yenye kanyaga unamkanyaga nani?
Si kanyaga kanyaga, tunakanyaga nini sasa?
Imba mziki uelewe. Kuna imba mziki kanisani. Usimbe mziki kama huo, imba mziki changamka.
Hey hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTVTanzania. Enjoy.
Yule Diamond akienda kule anaonekana kama ni yatima. Umeelewa? Kwa wasanii wamsaidie.
Simba.
Mwache ajiite Simba. Mwisho utakuja atajiita Yanga, atajiita Mtibwa, atajiita Kagera. Kwa sababu gani? Yule saizi ana idea. Waliokuwa wanatunga nyimbo wote WCB wameondoka. Kaondoka Harmonize, kaondoka Rayvanny, kaondoka Richi. Wote hao ndio walikuwa wanatunga nyimbo. Sasa saizi amebakia Mbosso Khan. Mbosso Khan ana nyimbo gani nzuri? Yaani ili ufanye vizuri, kwanza kwenu wakutambue na wakukubali Kwamba wewe ni nani.
kwamba wewe ni nani.
Lakini yeye fake nyingi, mara ana fake anaoa ameenda kuolewa na Airtel. Mara amefake anamuoa Zuchu, kumbe anaenda kuzindua 4 sio kitu gani. Manake hata siku akiposti kitu kwamba bwana mimi nimefiwa, watu hawatamuelewa. Watajua labda anafanya biashara zake. Hauoni kama hiyo inamharibia? Sasa hizi ameingia na jambo jipya, anasema anataka kufanya nyimbo na Rihanna. Rihanna yupi sasa? Labda Mange Kimambi, maana naye yuko Ulaya. Kama ameenda kumtafuta Mange Kimambi afanye naye muziki sawa, maana naye ni msanii. Lakini sio Rihanna ninayemjua mimi. Yaani Rihanna yule ex wa Chris Brown ndo afanye naye yeye ngoma. Ngoma gani? Ngoma gani utafanya yeye na Diamond? Hem, niambie wewe kama mtangazaji wa nini PTV Tanzania. Ngoma gani atafanya na Rihanna yule jamaa?
Si ngoma?
Alitusoundisha anafanya kazi na Chris Brown. Watanzania tuamke. Huyu jamaa alitusoundisha anafanya kazi na Chris Brown. Iko wapi?
Ilikuwa ni mwaka 2016 kipindi kile.
Sasa iko wapi hiyo ngoma? Na sasa hizi mwaka gani? 2022. Imepita miaka mingapi?
Miaka kama 6 hivi.
Sisi tufanye watoto yani, si watu wazima afu tunajielewa. Sisi ujue ni washabiki wa mziki mzuri. Tengeneza kazi nzuri, uendelee kutengeneza brand yako iwe kubwa. Yaani sisi usitudanganye. Kwa sababu hata hiyo idea ya kufungua radio, ya kufungua TV ile ni idea ya Konde Boy. Wewe hujui?
Ya Konde Boy.
Ile ni idea ya Harmonize.
Sema kweli.
Harmonize ndo amemshauri afungue radio. Na ndio maana ile radio Harmonize akaipump na akasema ikafunguliwa wapi? Mtwara. Na ndio ilipofunguliwa Mtwara ile radio Wasafi. Nani hataki sasa? Umeelewa? Na ndio maana yeye vitu vingi anakosa. Hiyo hapo amepewa tuzo ya heshima. Yule hana heshima, kupaswa kupewa tuzo. Sema kutokana na jina lake, yule ni mtu maarufu. Sio msanii mzuri, ni mtu maarufu. Kutokana na umaarufu wake, na sisi wa Tanzania huwa hatupendi mtu maarufu azomewe. Tunapenda naye mtu maarufu ajisikie yupo katika sehemu fulani. Lakini bado mchizi abebeki. Pia kaenda kutuharibu huko BBC kwamba hizi tuzo zilikufa kwa sababu yake. Ye nani sasa? Anatengeneza tuzo mpaka tuzo zife kwa sababu yake. Ah, sasa hizi zimekuja kwa sababu ya nani? Ah, basi tuseme sasa hizi zimekuja kwa sababu ya Harmonize. Hizi tuzo. Saliziwa yeye. Sasa hizi zimekuja kwa sababu ya Harmonize. Sisi jue tumechoka kudanganywa. Rihanna hawezi kufanya nyimbo na Diamond. Yaani huyo muongo. Yaani hapo unaweza ukashangaa hilo ni tangazo linatengenezwa la Zantel.
We.
Yaani sisi hatuwezi. Sasa sikiza. Mimi ndo nakupanga, ni popote ulipo inabidi usikie sauti hii ya Baga. Mimi nakupanga mzee, acha uoga. Kama kweli unataka kuamua kufanya kazi, acha uoga. Wewe tayari ushapata mafanikio kwenye mziki. Umeelewa? Na tayari ushafikia level fulani. Umeelewa? Ambao wasanii wengine hawajafikia, labda naweza nikasema hivyo. Sasa umekula matangazo makubwa, una deal na watu wakubwa, acha uoga. Yaani fanya kazi. Yaani kama ipo ipo. Kwa sababu tayari nyota yako ishafanyaje? Ishawaka. Hamna wa kuizima. Ila wewe mwenyewe unaweza ukaizima nyota yako. Na Harmonize inavyoendelea, yaani atapita kama kipanga, afu hautaamini. Umeelewa? Na ndio maana hata yule jamaa alivyofanyaga collab na Rick Ross, nyimbo yake haijawahi kupigwa Ulaya.
We.
Haijawahi kupigwa Ulaya.
Acha mambo bwana wewe jamaa unamsikia anachoongea mshikaji, unasema?
Yaani nyimbo zote ambazo amefanya Diamond na wasanii wakubwa wa Ulaya haijawahi kupigwa Ulaya.
Ile ngoma aliyofanya na Rick Ross
Haijawahi kupigwa Ulaya.
Waka waka.
Wala Rick Ross mwenyewe. Wewe ni mtu wa mtandao. Tafuta page ya Rick Ross Uone kama kaiposti ile nyimbo.
Ile waka waka. Hajawahi kupost.
Hajawahi.
Ah, wewe.
Nakwambiaje? Tafuta page ya Rick Ross, angalia kama kaposti ile nyimbo. Diamond nyimbo yoyote aliyofanya Ulaya na msanii wa Ulaya wa Marekani hajawahi kuiposti. Sio ile tu, hata hiyo aliyofanya Suna nani yule? Nani na Neo. Hajaposti Neo hadi leo. Hadi anakufa hawezi kuposti.
We.
Mimi sinakwambia ukweli.
Neo.
Yule kule anaenda kama yatima.
Akienda Ulaya.
Kama yatima. Yaani kwamba yatima amekuja asaidiwe. Show zote ulizoziona wewe Clouds wamezifanya na Rick Ross hazijawahi kupostiwa.
Na Rick Ross mwenyewe.
Hajawahi kuposti Rick Ross, wanaposti hawa hawa wenyewe. Kwa sababu gani? Vile vitu wale wasanii wanajua wanasaidia yatima na watu maskini. Sasa anaposti yani kwamba yani anaposti ili iwe nini? Anaposti ili iwe nini? Kwa sababu ukifanya collab na mtu lazima uposti. Mfano Harmonize amefanya collab na Barnaba Boy. Umeelewa? Ile nyimbo aliyofanya pamoja na huyu Kilandage huyu Diamond. Umeelewa? Ile nyimbo sasa. Ile nyimbo ile Barnaba Boy amekataa kuiposti. Na amekataa kuiposti na kumuomba msamaha Harmonize. Kama Harmonize, mimi nyimbo siwezi kuposti kwa sababu hii nyimbo nimerekodi na huyu, mimi huyu simuelewi. Uimbaji wake siuelewi na yeye mwenyewe simuelewi. Na sio mimi tu, mpaka meneja wangu hamtaki huyu.
Yaani Burna Boy.
Barnaba Boy anasema na Burna Boy meneja wake ni mama yake mzazi. Hamtaki Diamond kwa sababu hana anachokifanya, hana mziki mzuri. Kuna watu hawawezi kusikiliza nyimbo zake. Sisi ni Waafrika, watu wa tamaduni. Umeelewa? Kwa hiyo kama sisi ni Waafrika, watu wa kitamaduni, tamaduni zetu ukizitoa, ukaleta tamaduni za kizungu kwenye tamaduni zetu za Kitanzania, unaharibu wa Tanzania. Kwa sababu we ni kioo. Kioo kazi yake nini? Kujiangalia. Ina maana unachokifanya wewe, sisi inabidi tukifanyaje? Tukiangalie. Wewe ndo unatuwakilisha sisi, kutuelimisha na kutuburudisha. Sasa kama wewe hautuelimishi, hautuburudishi, zidi zidi unatuharibu na kutukera, tutakupendaje? Tutakupendaje? Hii ngoma mpya, video mpya hiyo aliyofanya hii mwanangu, hamna hata mtu mmoja aliyoielewa. Yaani walioielewa labda WCB wenyewe.
Ah. Hii ngoma wa ile.
Hii ngoma, na ndio maana unakuta ngoma zote kuanzia wa alofanya na Koffi Olomide mpaka hii ya leo, kabla hata Vanny Boy hajatoka huko WCB, hajawahi kuposti. Hataki kujaribia brand. Yaani kuna watu lazima wafanye kitu wafikiri.
Sio chuki.
Sio chuki, yaani kwamba wewe mwenyewe unajitengenezea mazingira magumu. Unajua maisha ni kuchagua.
Haumchukii Mondi kabisa.
Mimi simchukii. Sasa kwa nini mchukie? Mimi sigai riziki. Nyinyi msidanganywe Tanzania wenzangu. Habari ya kuambiwa kwamba yule jamaa anafanya ngoma na Rihanna, hamna. Kitu kama kipo.
Haipo kabisa.
Na kama mtaamini, we baba utarudi tena kuniambia, bwana tumeiona ile nyimbo, hamna.
Huyo jamaa
Wani wazungu walivyo. Wakisha kuwa mke wake au mpenzi wake akishakuwa kwenye situation ya ujauzito, yule anahitaji utulivu wa hali ya juu ili asije akazaa kituko.
Rihanna huyo.
Anahitaji utulivu wa hali ya juu.
Hataki fujo za Simba.
Fujo za Simba wala za Yanga. Anahitaji utulivu wa hali ya juu. Atulie, madokta wamwangalie mpaka pale atakapofanyaje? Atakapojifungua achukue muda. Yaani mtu hawezi kuconcentrate masuala ya nyimbo na mtu ni mjamzito. Sio kweli. Mambo hayo ni bongo hapa.
Huyo Mondi katuzuga hapa.
Sio katuzuga, katudanganya.
Mondi.
Yaani ni muongo. Yaani muongo kishenzi. Yaani katika mando uongo una vi, yaani una cheo, baba yule kanali.
Mondi.
Kama uongo una cheo, yule kanali ana nyota hizi za uongo.
Kwa hiyo hapa collab haipo kabisa.
Hamna collabo wala collaboration. Hamna collabo wala collaboration. Yaani hapa ni empty. Empty.
Kabisa.
Empty. Yaani empty nyeupe kama sanda. Hakuna kitu kama hicho.
Sasa mbona promo imekuwa kubwa sana kwenye mitandao kwamba jamaa Mondi ana ngoma na Rihanna si na nini?
Baba. Hivi.
Kwa hiyo ni uongo.
Baba, kuna promo kubwa iliyowahi kutamba hapa katika hizi siku mbili tatu kama promo ya Harmonize ya huyo Diamond anaoa. Hiyo mpaka mama mzazi kwa anaipigia debe, mwanangu anaoa, amepata mtu ambaye ndio tulizo la moyo wake na mimi nimemkubali, sijui ni nani.
Alikuwa anaipigia debe.
Kiko wapi? Kiko wapi?
Jamaa yuko London huko sasa.
Zile sound. Yaani hata Yolanda yenyewe mimi mwenyewe naweza nisiamini vile vile. Niko na yuko za South Africa hapo kwa sababu kuna magorofa kama ya Ulaya. Pia mimi naweza nisiamini.
Huyo jamaa hayupo London.
Hayupo hata Yolanda yenyewe mimi sitaki saizi. Hayupo London.
Simba.
Baba hayupo London. Yaani kama sio Nigeria, yupo South Africa.
Mondi.
Kuna magorofa kama ya Ulaya. Alafu Bongo yenyewe hapa saizi kuna magorofa kama ya Ulaya.
Unaweza ukawaza kwa bongo hapo mwanangu, kwa zako posta huko, kwa zako wapi umejichimbia huko majumba ya ukweli, ukapiga piga mapicha ukaandika London ukapost. Kuna mtu atakuuliza?
Jamaa anatupiga na kitu kizito.
Yaani mwanangu kama kitu kizito hiki mwanangu container. Maana mwanangu anatupanga kishenzi Mondi. Baba usitupange kama hivi, si watu wazima wenzako. Na kuna watoto pia. Unafundisha taifa uongo ambao tulishapita huko. Yaani saa hizi ni zama za ukweli na uwazi. Sio zama za uongo.
Sasa ndio jamaa anaweka wazi kwamba yuko mbele huko ng'ambo.
Wewe unaamini hivyo? Umeona interview ya yeye na Rihanna?
Hatujaona.
Sasa kwa nini watu wameona interview ya yeye na Salum Kikeke? Ndio alioiona. Yeye na Salum Kikeke wamemzungumzia Rihanna kwamba anafanya ngoma na Rihanna. Yule ni muongo. Mimi nakupanga nakwambia blaza. Yaani yule ni muongo wa hali ya juu. Umeelewa? Yaani wakiambiwa waongo watoke mbele, yule namba moja.
Diamond.
Mondi Platnumz, yule namba moja Nasibu ambaye saizi hataki kuitwa Nasibu Abduli, anajiita Nasibu Nyange. Nyange kaupatia wapi? Yeye anajua Nyange mtu wapi? Yeye kwao Kigoma, Nyange mtu wapi?
Moro.
Sasa yeye ni Morogoro yule. Kwa hiyo yeye kwao Morogoro.
Yeah.
Sio Kigoma tena.
Ile Moro saizi.
Kwa kama Kigoma alivyoendaga kile kipindi kile hatua yao ya Kigoma akina Ommy Dimpoz akina yeye akina nani wakaenda kule wametoa ile nyimbo ya pamoja na kina Chege na kina nani. Kwa hiyo ile ni sound. Ndio ujue sasa kama ile sound.
Kigoma.
Ayo Kigoma me taka itikite. Kwa hiyo yule ni muongo. Hata kama itikite kaikataa. Na maana Morogoro napo ataenda atapakataa. Yaani anatupiga tu mapanzia. Anatoa jeupe na kajeusi. Anatoa jeusi na kajekundu. Yaani ni mali siku ziende. Sema fresh kwa sababu anapata hela. Anaingiza hela, anapata kipato, watu mzee wa foa, watu wanalipwa mishahara nini, akina Baba Levo na uzuri bana.
Mzee wa foa.
Kwa hiyo fresh. Ila sasa tutakukataa.
Sasa huu uongo uongo tunafika wapi?
Ndio tunamwambia kabisa tunakukataa. Kuna waliokuwa tayari washakukataa na kuna ambao tunakukataa.
Kwa hiyo siku ile uliweka bando kabisa, attention kabisa, unaangalia jamaa anatambulisha demu saizi.
Mimi niliweka bando la 5,000.
Bando.
La 5,000 kwa kumwangalia Nasibu anaoa, anamtambulisha mke wake mpya mwezi wa Ramadhani. Ina maana kwamba akaingia kwenye nusra au vipi bwana? Ina maana hataki tena zinaa, anataka atulie, afanye mambo ya maendeleo.
Kwa hiyo bando lako liliisha bure.
Bando langu limeisha bure. Nakuja kuangalia Airtel mwanangu na Joti.
Bando
Sasa ndio hapo nikaona nimefeli. Yaani nakuja kumwangalia Airtel na Joti. Kweli jamani.
5.
5,000 yote imeenda mwanangu namwangalia Joti. Naangalia vizuri na kwa Joti naweza samee bure. Maana mimi mind yani. Yaani mimi nilimind.
Umeweka bando buku 5.
Niweka bando buku 5 kwa kuamini kwamba anakuja kumwangalia Platnumz. Anamtambulisha mke wake, mwisho siku namuona anamuita Joti.
Wanaluka luka pale mbele.
Luka luka na Joti. Na yeye Joti anafurahia tu, hajui kama huko nyuma mtu kasema anakuja kumtambulisha mke wake. Yeye anafurahia tu na yeye. Na yeye naye Joti jiangalie blaza. Ujiangalie. Yani ujiangalie. Kwa sababu haiwezekani mtu sisi tunajua kwenye Instagram huku mtu anatambulisha mkewe, kumbe kitu cha Airtel afu anakuita wewe. Na wewe umekuja mbele. Be careful Bobu. Maisha hayataki hivyo. Yaani ilibidi pale asitishe lile jambo. Alafu alikuwa ana noma sasa. Yaani pale pale bado yupo pale pale bado kang'ang'ana hapo hapo. Namtambulisha mtu ninayempenda kwa dhati, si nyenye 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 nyenye, anamuita Joti. Unatupeleka wapi Diamond? Sisi unatupeleka wapi? Unatuonaje? Unatuchukuliaje labda? Unatuweza au sio? Bobu, tutakutengenezea manati bure. Sababu sisi sound tumechoka. Tutakuja kwenye show yako rasmi kwa sababu kukupiga manati. Kwa sababu sisi tunachoka. Sometimes tunakuwa tunatamani tupate ukweli wako mzee. Unavyokuwa unatupanga, sisi tunaumia. Unajua hizi habari za mziki hizi tayari kushaingia utimu. Umeelewa? Kama ilivyokuwa Team Konde Boy, Team Kiba, umeelewa? Timu Wasafi WCB au vipi bwana? Kwa kila timu hapo ina mashabiki wake. Umeelewa? Kila timu ina mashabiki wake. Wewe unapotudanganya sisi mashabiki zako wa timu yako, unatuumiza sisi, sio wewe.
Baga kasema.
Baga Boy ndo anaongea hivi kwenye 1 na 2.
Baga mwenyewe.
Ya, yani sisi ndo unatuumiza.
Kaumizwa.
Sio wewe. Wewe fresh tu. Kwa sababu ukitoka hapo unapiga mahela yako bwana. Sisi hatukuoni, unatembea na mabodyguard. Lakini sisi ambao tumebaki huku ndo unatuumiza. Tunapata aibu.
Unaona tunateseka kwamba mtu anakuja hapa anakuzomea, we nini bwana Diamond Platnumz kitu gani bwana, anazingua tu. Wewe unaumia ujue. Yeye hajui. Yeye anaona fresh tu. Kwa sababu muda wote yupo kwenye Rolls Royce ambayo sio yake. Kwa sababu haina namba ile hadi leo wala haina usajili. Yeye anaona fresh tu, fresh.
Yupo ndani ya Escalade.
Yupo ndani ya Escalade ambayo yani sio kweli.
Alipewa na Snoop nini?
Snoop Dogg yeye hamjui yule. Snoop hamjui.
We.
Hamjui Monde Snoop.
Acha wale.
Hamjui.
Sio Snoop Dogg wa Marekani?
Hamjui. Anamjulia wapi sasa? Yaani Snoop Dogg na Diamond wapi na wapi? Ardhi na mbingu.
Diamond simfahamu. Diamond simfahamu.
Si mwanamuziki bwana, Simba baba lao.
Kuna mwanamuziki anakuwa Simba?
Mwanaume ni kwamba unapolitaja jina la Simba basi ujue kwamba unamzungumzia kweli Simba.
Kanyaga sio kanyaga. Hasa yenye kanyaga unamkanyaga nani?
Si kanyaga kanyaga, tunakanyaga nini sasa?
Imba mziki uelewe. Kuna imba mziki kanisani. Usimbe mziki kama huo, imba mziki changamka.
Hey hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa. Unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.